Tumeshinda. Najua mwana wa Mungu huu mzima wa afya na Mungu amekupa uhai na uzima. Na leo kuna ndoto, si ndoto nzuri, lakini ni vizuri kuifahamu. Ni ndoto inayohusiana na mvua. Ukalala ukaota ndoto mvua ya mawe inakunyeshea. Hii ni ndoto mbaya sana. Iwe mvua ya mawe inamnyeshea rafiki yako, familia yenu, au inanyeshea watu baadhi. Hii ndoto manake ni ndoto mbaya. Kuna adhabu ya Mungu anaiachilia katika hiyo familia, au anaiachilia kwako, au anaiachilia katika taifa, au anaiachilia katika nchi. Hebu tusome kitabu Kutoka sura 23. Musa akaunyoosha mkono wake kuelekea mbinguni, na Bwana akaleta ngurumo na mvua ya mawe, na moto kashuka juu ya nchi. Bwana akanyesha mvua ya mawe juu ya nchi yote ya Misri. Ukisoma hapo na 24 anasema mvua ya mawe ikanyesha na radi ikamulika pote, ikawa dhuruba ya kutisha ambayo haijawahi kuwako katika nchi ya Misri tangu nchi hiyo iwe taifa. Kwa hiyo unaona hapa Mungu akaachilia mvua ya mawe kwa ajili ya kuadhibu, kwa ajili ya kuwapiga watu wa Misri na Farao. Kwa hiyo ukiota mvua ya mawe inanyesha katika nchi fulani, au inanyesha katika taifa fulani, au inanyesha katika familia yenu, au inanyesha katika nyumba yenu, shamba lenu, au inakunyeshea wewe mwilini kwako, mvua ya mawe inakunyeshea, maanake kuna jambo ambalo umemkasirisha Mungu, au umemtendea Mungu vibaya, au umemkosea Mungu. Mungu ametuelekeza, amesema mtakapoisikia sauti yangu na kuitunza, mtakapoisikia sauti yangu kwa bidii na kuitunza. Inawezekana sauti ya Mungu sasa sana, Kumbukumbu la Torati sura ya 28, haujasikiliza yale Mungu anayetuelekeza tuyafanye. Usiku ukaota ndoto, mvua ya mawe inakunyeshea. Mwana wa Mungu, ishara hii ni ishara ya adhabu ya Mungu imewaka juu yako. Unachotakiwa ufanye nini kama umeota nchi ina mvua ya mawe inanyesha, au ukiwa umeota familia yenu inanyeshewa mvua ya mawe, au nyumba yenu au shamba lenu, ufanye nini? Ingia kwenye maombi ya toba. Tumia kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka 9. Inasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu, ila tukiziungama Mungu ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe na kututakasa na uovu wetu wote. Alafu na Mungu wa mbinguni, yeye ambaye sikio lake sio zito, hataache kusikia maombi yetu, ataisikia dua yako na sala zako na maombi yako, atakusamehe na kukurehemu. Na hiyo dhuruba ya mawe haitaendelea tena katika ulimwengu wa roho. Ninatumaini umepata neema ya kuelewa na utafanyia kazi kile ambacho Roho Mtakatifu amekikusudia kikufikie katika wakati kama huu unaotazama na kusikiliza. Mungu wa mbinguni akubariki, akutie nguvu. Tumeshinda.